Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea swala ambalo likiwakumba wanawake na wakina mama na wasichana, changamoto ya kutopata siku zao. Ina maana hawaoni hedhi. Unakuta mtu amepitisha, lakini anapata zile dalili zote za kupata hedhi au kupata period yake, lakini hawezi kuipata. Sasa changamoto ni nini? Ni kwamba changamoto ni ya mvurugiko wa homoni. Homoni zinavurugika. Homoni ikishavurugika, basi itaweza kufanya wewe usiweze kupata siku zako, kwa sababu kila kitu kinakuwa controlled na homoni. Nadhani kwenye masomo ambayo yamepita nimeweza kuelezea homoni ambazo anazo mwanamke. Ni homoni karibia 6 mpaka 7 ambazo zinamfanya yeye awe mwanamke. Sasa na ndo hizo hizo ambazo zinaweza kumnyima kuweza kupata ujauzito. Sasa likitokea hili swala, inaweza kusababishwa na vyakula anavyotumia, amebadilisha mazingira, na maana kutoka kwenye sehemu moja kwenda nyingine. Wengine wanatoka kwenye mazingira ya baridi, wengine wanaingia kwenye mazingira ya joto. Hivi vyote vinamwathiri huyu mwanamke kuweza kupata siku zake. Na homoni na ulaji mbaya, wengine kwa kweli tumekuwa ni watu wa kula zile tunaita junk food, vile vyakula vyepesi, chips na nini, hivyo vitu vinaathiri pia. Lakini kama imetokea unapata dalili zote za kupata hedhi lakini haitoki na au yani haupati kabisa hedhi, huenda umewahi kutumia njia za uzazi wa mpango na hujapata, basi fuata maelekezo haya. Chukua kitunguu maji, kitunguu maji unavyokifahamu, kitunguu maji na limao. Utachukua hivi vitu viwili, utachukua kitunguu maji, chukua vitunguu vitatu vya saizi ya kati au viwili vikubwa, unavikatakata vipande vidogo, unavichemsha. Ukishavichemsha basi vitabadilika rangi. Vikishabadilika rangi, utaweka kwenye glasi yako. Utakuwa unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Na maana kwenye ile glasi utakuwa unakamua utakuwa unakamua limao, yale maji maji unaweka mle na unakunywa. Fanya hivyo asubuhi, fanya hivyo mchana na fanya hivyo jioni. Na ili kuongeza ladha, basi utaweza kuweka na asali. Usitumie sukari, weka na asali asubuhi, mchana na jioni. Kuweka kijiko kimoja au viwili itapendeza zaidi. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kutufuatilia, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu.